Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, kuzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, kuzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa
Kikweli mke wangu, jua linawaka, lakini kwangu na furaha. Maana tangia nikuoe naona maisha yanakimbia mchaka mchaka. Yaani hata kile kiwanja nilivyonunua sijajua. Yaani sijui pesa nimepataje? Nimekwenda kulipa tu.
Unaambiwa hivi, mafanikio ya mwanaume lazima pembeni kuwe na mwanamke.
Ndio. Swadakta, mimi sikupingi mke wangu. Yaani maisha ambayo nilikuwa naishi Msela na sasa niko na wewe, kikweli kuna utofauti mkubwa sana. Ila mimi nashukuru Mungu atuendelee kutuweka hivi hivi.
Mambo mengi. Sasa mume wangu, kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikushauri.
Ndio. Kitu gani tena mke wangu?
Unajua mimi na wewe ni mke na mume.
Ndio.
Alafu tena mimi naona sio vyema kukaa kwenye hiki chumba ambacho cha uwana. Ni heri tukahamia chumba cha ndani, kwa sababu nimesikia mama Yasmin anataka kuhama.
Hilo swala zuri mke wangu. Na mimi nilikuwa nafikiria maana huku bwana tunakuwa kama wauni bwana. Alafu nilitaka nikushauri bahati umeniwahi. Lakini mimi naona ngoja niongee na baba mwenye nyumba kwa sababu ili swala umeshaliongea wewe azizi wangu. Mimi nimfikishie ili baba mwenye nyumba ikiwezekana kama leo hata leo jioni tuane.
Kweli kabisa mume wangu.
Kuna mwingine ndio maana nakupenda, unakuwa na akili. Mke wangu, yani una akili. Na mawazo yangu mimi yanakwenda sana wewe. Yaani nyota zimeendana.
Sasa mume wangu, kuna swala lingine.
Ndio. Nini tena jamani? Leo hii fulani imepitiliza. Niambie hilo swala lako baby.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli
So unajua kwamba amefiwa na mwanae.
Huyu mama Sekela.
yetu.
Sekela wanataka wampeleke kwa mtaalamu. Kwa mimi nimeona sio vyema akaenda peke yake.
Kutoka. Kwa hiyo mtaalamu wewe ndo mganga. Hivyo mwanamke una akili kweli? Mimi nakuaga na ndio maana kila siku napigana kelele na wewe. Wewe yule ana ndugu zake. Kwa nini hiyo maswala siende kuambia ndugu zake? Wewe hapa mimi nimekuoa. Wao walikuwa waje waniombe mimi, wanakuomba wewe, hao wana ruksa kukuomba. Wewe miliki wako nani kwa sasa hivi?
Sibe nikwambie mama.
Hakuna, ngoja nisikilize kwanza. Hayo mambo wanatakiwa wao wangenijulisha mimi, wakanipa taarifa hizo. Wewe ndugu zako wa kwangu mimi, na mimi na wewe ndugu zako wewe, mimi ndo natakiwa niende kwenye mashida. Kwa nini usingeniambia mimi mpaka wakwambie wewe?
Yaani sio kwamba wao ndio wameniambia mimi, ila mimi mwenyewe nimejifikiria, nimeona sio vyema dada akaenda peke yake, bora na mimi nimsindikize.
Sasa sitaki hilo swala la kwenda huko, sitaki. Na hapa wewe utabaki hapa hapa. Kama ingekuwa na umuhimu angeniambia mimi, shemeji nakuhitaji mdogo wangu.
Lakini wewe anakuona wewe ndo mali, sasa ndugu zake wewe uko chini ya miliki. Na mimi ndo mmeo, na mimi ndo natakiwa nitoe ruhusa. Sasa wewe amua yako cha kuamua. Uone kitu cha kutokea kitu gani.
Basi mume wangu, ni bora basi
Sitaki, nishakwambia sitaki, hamna kwenda mama vipi? Wewe unabaki hapa.
uende wewe ili mradi watoe.
Mimi siendi na wewe hutoenda. Unabaki hapa. Baba.
Mume wangu.
Wasikwambie moyo utamu,
Kila nguvu zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu, kila mamlaka zilizo kinyume na mamlaka za Mungu, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uzima juu ya binti huyo, mapepo kutoka katika vilindi vya bahari, mapepo kutoka katika milima, mapepo kutoka ardhini, nchi kavu na angani. Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kufunga kila vifungo vilivyoachiliwa juu ya binti huyo. Kila nguvu zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Henda rabo korianda rabo rikonda rabo shika, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Karabashakataraba. Nguvu za giza, mapepo, mashetani, majini, ninaachilia uwezo wa Mungu ukatende kazi juu ya familia hii na hasa juu ya binti huyu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Endeleeni kumwamini Mungu kwa sababu Mungu anaweza mambo yote. Unaweza ukaenda kwa daktari akashindwa, unaweza ukaenda kwa mwanadamu akashindwa, lakini Mungu anaweza kutenda mambo yote.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
kuchapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi, naumia mwili mzima. Oe,
Chonge mke wangu, naomba urudi nyumbani, jaribu kuongea na mama yako, nafikiri anaweza akakuelewa. Kikweli kuishi bila wewe siwezi, nimejaribu nimeshindwa. Naomba jaribu kumshauri mama yako uweze kurudi nyumbani, mke wangu, nakupenda sana.
We baba we. Hivi wewe una akili kweli? Eh?
Sawa mama.
Sikia mama, wewe ndio unaona kitu cha maana. Unamshawishi nini mwanangu? Kwa nini unielewi? Mimi si nimeshakukataza usije hapa. Wewe huyu umemrudisha ana tabia mbaya. Kama ana tabia mbaya, tabia zake hazijabadilika bado. Zile zile bado. Leo unamchukua utakwenda kukaa naye vipi?
Mama, kikweli Chonge nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye.
Wewe huyu si umemrudisha au hujamrudisha hapa?
Jaribu kuongea na mama, anaweza akakuelewa.
Alafu nao umesimama tu unamlegezea macho. Sasa subiri nitachokufanyia. Maana kama ni kesi mimi niko
moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu kuzima ndoto zako. Kuchapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi, naumia mwili mzima. Oe, fimbo, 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 wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe. Ukweli, ukweli wa moyo wangu umezunga vikwazo kutwa nzima,
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
nazizima na ya heshima, nafungua jarada.
Kusoma muswada naona macho ya
Hivi mwanamke una akili gani? Hivi usiku uko na mume wako afu na chati tu. Alafu sasa hivi nakuona. Vijora vijora vyako mimi navijua, lakini angalia unavyobadilisha. Hili leo lingine.
Sasa mume wangu, kwa nini kila itapofika usiku unaanza tu magubu magubu?
Kwa hiyo ina maana kama unanikosea mimi nisikwambie.
So hivyo.
Dede karibona, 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 dede karibona,
Chinga. Unakusuka minywele ya gharama kama hii na kung'oa.
Bobo, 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 Bobo.
dede karibona, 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 dede karibona.
Habari za usiku jirani.
Sawa kwema.
Samahani kama nitakuwa nimekusumbua, lakini jirani, nimekuja hapa kutaka kukushauri kwamba mambo ya ugomvi na mke wako, hizi habari uache, kwa sababu habari hizi zimewafikia majirani mpaka nyumba ya 10.
Sawa. Mimi labda nikuulize kitu kimoja. Wewe unavyokaa kwenye chumba chako, kazi yako masikio yamewamba kuangalia kusikiliza vinofanyika chumba cha pili, si ndio?
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, wanarudi kuzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi naumia mwili mzima. Oh, fimbo, fimbo, fimbo wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto peke yangu nimebaki, oh, yeah. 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 Ukweli, ukweli wa moyo umezunga vikwazo kutwa nzima, nazizima hayanishi mawazo, nafungua jarada kusoma muswada.